Watoto wawili ambao ni wakazi wa kata Ikobe wilayani Mbogwe mkoani Geita wamefariki dunia huku wengine 15 wakiwa wamelazwa katika kituo cha afya cha Iboya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea tukio hilo siku ya harusi ya jirani yao ambapo chakula kiliandaliwa kwa ajili ya wageni na wenyeji. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Baadhi ya ndugu wa familia ya watoto walionusurika na kifo wanaelezea namna tukio lilivyokuwa.
Cha chakula hicho siku sasa nikaanza kama vile michango tumboni. Unaona, badala ya hapo nikajisikia kwamba niende wapi haja. Nilipoenda haja nikaanza kunani kuharisha na kutapika sana.
Tukala muda wa saa 4 tupo vizuri tu.
Watoto waliolazwa katika kituo cha afya cha Iboya, mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Chota Joseph anaelezea namna hali ya wagonjwa inavyoendelea. Naye mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga ametembelea familia zilizofikwa na msiba huo.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 tuliwapokea jumla ya wagonjwa 16 ambao walitoka katika kijiji cha Ikobe ambacho tuko jirani nacho hapa, ambao walikuwa wanasadikika kwamba walikula chakula chenye sumu. Wagonjwa 6 tuliwatibu kama wagonjwa wa nje. Baada ya kufika tuliwapa matibabu ya haraka, ambapo wengi tuliwekea drip, tukawa tumewapa na dawa, wakawa wako okay, tukawaruhusu. Lakini wagonjwa 9 tulibaki nao hapa, ambapo tuliwalaza na tukaendelea na huduma kituoni kwetu.
Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwapa pole. Tukio hili kwa kweli tulipolisikia tulisikitika sana, maana hapa kulikuwa na harusi, watu walikuwa kwenye sherehe. Na mimi nimeona nije niwape pole.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Nimepata taarifa ya vifo vya watu wawili watoto wilaya ya Mbogwe tarehe 3 mwezi wa 7 katika kata ya Ikobe, tarafa ya Ilolangulu wilaya ya Mbogwe, ambapo mtoto anaitwa Manyiruzu Joseph miaka 6 na mwingine anaitwa Berita Mateso miaka 5 walifariki dunia baada ya kula chakula kinachodhaniwa kama pengine kina sumu. Lakini katika chakula hicho walioathirika wengine ni watu 15 ambao walikuwa wamelazwa kituo cha afya pale Mbogwe, na kufikia jana jioni wamebaki watu wawili, lakini wengine 13 wameachiwa. Chanzo cha jambo hili ni kwamba tarehe 30.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.